Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV, na sasa twende sambamba nikaweze kukujuza yale mambo ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naam, twende sambamba. Mbunge wa Geita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Joseph Kasheku maarufu kama Musukuma amehoji ni lini bunge litasitisha mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliyedai kuwa amepona na sasa anaitukana serikali. Kabla sijaendelea, ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Elias Msuya na Sharon Saua, waandishi wa Mwananchi, kwa uchambuzi huu yakinifu. Naam, twende sambamba. Mapambano ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu dhidi ya serikali yamezidi kushika kasi baada ya juzi kuvana na balozi wa Tanzania nchini Marekani, huku bunge likiibukiwa na mjadala kuhusu stahiki zake. Wiki iliyopita, balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Dr. Abdallah Possi alilazimika kujibu kwa taarifa ya karatasi mbili tuhuma mbalimbali zilizotolewa na mnadhimu huyo wa kambi ya upinzani kuhusu mazingira ya kushambuliwa kwake na jinsi alivyoona kuwa jeshi la polisi halijachukua hatua ipasavyo kuwasaka waliomshambulia. Na juzi ilikuwa zamu ya balozi wa Tanzania nchini Marekani Mheshimiwa Wilson Masingili. Waziri huyo wa zamani aliungana na Lissu katika kipindi cha Straight Talk Africa kilichorushwa na kituo cha television cha Sauti ya Afrika VOA kujibu tuhuma za mbunge huyo ambaye alishambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 Septemba 7 mwaka 2017 akiwa ndani ya gari yake nje ya nyumba yake Area D mjini Dodoma. Lakini pia mjini Dodoma suala la Lissu liliibuka jana wakati mbunge wa Geita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Joseph Kasheku maarufu kama Musukuma alipotaka mwongozo wa spika kuhusu ziara ya Lissu barani Ulaya na Marekani, akipendekeza mshahara wake usitishwe. Lakini mapambano makubwa yalikuwa studio za VOA jijini Washington, Marekani juzi, ambako mjadala ulimhusisha pia John Temin kutoka taasisi ya Freedom House na mwanasiasa wa upinzani wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine aliyeshiriki kwa njia ya Skype kutoka Kampala, Uganda. Hapa na mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: unaweza kutufafanulia katika hali kama hii, ndugu yako Tundu Lissu alikuwa hatarini kuuawa katika eneo lililo katikati ya mji mkuu Dodoma wakati wa mchana, na dereva wake hakuguswa na risasi hata moja. Amesema, na nimeona hii ni sehemu ambayo inawekewa ulinzi kwa saa 24. Maneno hayo aliweza kuuliza mwongozaji wa kipindi hicho Shaka Ssali. Akijibu swali hilo, Balozi Masilingi alisema licha ya eneo hilo kuwa na nyumba za serikali, halina uhusiano na kubanwa kwa uhuru wa kujieleza. Halina uhusiano na kubanwa kwa uhuru wa kujieleza. Hapa na mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: huwezi kuhusisha hilo moja kwa moja na uhuru wa kujieleza bila kuweka uthibitisho. Ndugu yangu alishambuliwa. Rais alitoa tamko na kulaani tukio hilo na kutaka vyombo vya dola kuchunguza. Kila mtu aliguswa na tukio hilo. Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Balozi Masilingi. Lakini pia na kuongeza kuwa uchunguzi bado unaendelea, wanamsubiri arudi atoe ushirikiano. Dereva wake anasubiriwa kutoa ushirikiano. Dereva wake anasubiriwa kutoa ushirikiano. Sasa utakuwaje jaji kuhukumu hilo? Hata hivyo, Lissu alipotakiwa kuchangia suala hilo, alipinga vikali hoja ya balozi na kuendelea kuhoji sababu za eneo hilo kuondolewa ulinzi na vifaa vya ulinzi kabla ya shambulio. Hapa na mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: nilishambuliwa kwenye nyumba za serikali, nilipigwa mara 16 na nimefanyiwa operation 22. Swali la kujiuliza, nani aliyetoa agizo la kuondoa ulinzi katika nyumba za serikali? Alihoji pili, hilo eneo linalindwa na CCTV zilizoondolewa siku moja kabla ya tukio. Hakuna anayejua zilikopelekwa kwa sababu polisi hawasemi. Ninazungumza na watu, hakuna mtu aliyehojiwa.
Kuhusu uhuru wa kujieleza, Lissu alisema Tanzania imeingia katika janga la kutokuwa na uhuru wa kujieleza, ikiwa pamoja na kufanya siasa, akihoji sababu ya sheria ya kosa la uchochezi kuendelea kuwepo. Hapa namnukuu, tangu mwaka 1953 hatunayo sheria ya uchochezi. Uchochezi ni kosa linalokwaza uhuru wa kujieleza. Sababu ya kutungwa mwaka 1953 ilikuwa ni utawala wa kikoloni ili kuwabana wazalendo waliokuwa wakidai uhuru. Aliweza kusema hivyo. Lakini pia na kuongeza, mtu wa kwanza kubanwa na sheria hiyo alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere, ambaye ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa mwenyekiti wa TANU na wengine wawili. Alisema ilitegemewa sheria hiyo ingeondolewa baada ya uhuru, lakini hilo halijafanyika na hii ndiyo maana anaendelea kukabiliwa na mashtaka ya uchochezi. Pia alisema suala la kuwa mbaroni kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Esther Matiko ni sehemu ya kuwanyima raia haki zao. Hata hivyo, Balozi Masilingi alisema uhuru wa kujieleza na kufanya siasa unatambuliwa na katiba na sheria, lakini akasema serikali haiwezi kuruhusu watu kuutumia uhuru huo kuingilia uhuru wa wengine. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: huwezi kuacha mtu aumize wengine, huwezi ukaacha mtu achafue wengine, ashushe hadhi za wengine. Aliweza kusema hivyo. Lakini pia alisema wawili hao pia walipambana katika suala la uchunguzi wa shambulizi la Dodoma. Lissu akiendelea kuhoji sababu za jeshi la polisi kutomfuata nje ya nchi kwa ajili ya kumhoji na kulituhumu kutoanza upelelezi wala kukamata washtakiwa, huku Masilingi akiendelea na msimamo wake wa serikali kuwa mbunge huyo na dereva wake wanasubiriwa Tanzania. Suala hilo pia liliibuka Dodoma wakati wa kujadili taarifa ya kamati ya utawala wa serikali za mitaa, ambako mbunge wa Rombo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Selasini alihoji sababu za serikali kutotumia sheria zake kutumia watu kwenda kumhoji Lissu. Selasini alisema sheria ya upelelezi ya masuala ya kijinai inawezesha mtu kuchukuliwa maelezo popote. Hapa namnukuu, Lissu angefuatwa Nairobi, Ubelgiji kwa kutumia sheria hiyo ambayo tuliitunga wenyewe hapa bungeni. Sasa tukitoa matamko ambayo watoto wetu wanakuja kuyasoma kwenye Hansard, hapa namaanisha kumbukumbu rasmi za bunge, kwa kufanya reference, tunaonekana sijui sisi ni wabunge wa namna gani, aliweza kusema hivyo. Hata hivyo, Spika Job Ndugai alimkatisha akisema wanamlaumu bure waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola, akitoa mfano kama dereva wa Lissu anaweza kurudi nchini ili kutoa ushahidi, lakini Selasini alijibu kuwa Lissu na dereva wake bado wako kwenye matibabu na kwamba wanaweza kutolewa maelezo ya matibabu na daktari wanaowatibu. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: lakini hii sheria hii Wizara ya Mambo ya Ndani inaweza kuitumia hata kwa huyu dereva popote alipo akahojiwa, aliweza kusema. Lakini pia kauli hiyo iliibua swali jingine kutoka kwa Spika Job Ndugai akitaka kufafanua iwapo madaktari walishaandika chochote na kuleta nchini. Lakini Selasini alijibu kuwa ili kuondoa sintofahamu na kelele zinazopigwa mitaani ni vyema sheria ikafuatwa. Hata baada ya jibu hilo, Ndugai bado alimweleza Selasini kuwa madaktari wanapaswa kuandika taarifa ili ije nchini. Jijini Washington, Balozi Masilingi pia alihoji kuhusu kufutwa kwa dhamana ya Mbowe na Matiko, akisema wawili hao bado hawajafungwa bali wamekuwa rumande kwa kukiuka masharti ya dhamana. Hata hivyo, Sali alimuuliza kama kweli mtu anayekuja Tanzania hawezi kutoa maoni kinyume na chama tawala, lakini Masilingi alisema ni uongo mtupu. Wakati hayo yakiendelea, jana bunge lilikuwa na mjadala kuhusu haki za Lissu baada ya Msukuma kuomba mwongozo. Lissu anazungumza huku anasomeka anaumwa. Ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa sababu ameshapona na anaendelea kuzunguka zunguka huku na huko akitukana bunge na serikali? Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kuhoji Msukuma. Lakini pia Spika Job Ndugai alimjibu kuwa suala hilo linahitaji kuangaliwa kwa upekee kwa kuwa mbunge huyo hayupo jimboni, hayupo bungeni, hayupo hospitalini wala nchini. Hapa namnukuu, na mimi sina taarifa zake kabisa na wala hajishughulishi kuniambia spika nipo mahali fulani nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali, alisema Spika Job Ndugai, huku baadhi ya wabunge wakipiga makofi. Alisema nadhani hoja ya Msukuma ina msingi na kuwa ipo haja ya kusimamisha malipo mpaka hapo au atakapopata taarifa za sehemu aliko na anafanya nini, kwa kuwa hilo linaweza kuwa hoja ya ukaguzi. Hapa namnukuu tena, aliweza kusema yafuatayo: tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Msukuma, yupo anazurura. Nikuhakikishie yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya, aliweza kusema Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Lakini mara moja Chadema wakatoa taarifa kumpinga spika, wakitaja majina ya wabunge waliokuwa nje ya chombo hicho cha kutunga sheria kwa muda mrefu kwa ajili ya matibabu, akiwemo Ndugai. Hapa na nukuu, Chadema tunasikitishwa na kauli hizi, kwani ni uthibitisho wa wazi kuwa bunge linapokataa kulipia matibabu ya Lissu walikuwa wana nia mbaya dhidi ya maisha yake, na walipoona Watanzania wameendelea kulipia matibabu yake imewaumiza, inasema taarifa hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia Chadema imemtaka spika asimamie sheria na kanuni za bunge na haki zilizopo kwa mujibu wa sheria kwa mbunge huyo. Hapa na nukuu, hawafanyi kazi zao kwa kutegemea fadhila. Hivi karibuni suala la Lissu liliibuka tena wakati waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola aliposema kesi ya shambulio la Lissu imetekelezwa kwa mbunge huyo na dereva wake kushindwa kutoa ushirikiano kwa polisi. Akijibu hoja za wabunge kuhusu taarifa ya kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Lugola aliweza kusema yafuatayo, hapa na mnukuu: kesi ya Tundu Lissu imetekelezwa. Gari ilikuwa na watu wawili ambao ni mashuhuda muhimu, wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, aliweza kusema hivyo. Lakini pia na kusema ingawa ameshapona, kwa nini harudi kuja kutusaidia? Sisi hatuwezi kujua ni wembamba au wanene, aje ili atusaidie. Maneno hayo aliweza kusema Mheshimiwa Kangi Lugola. Lakini hata hivyo, wakati wote Lugola anaeleza wabunge wa upinzani waliomba kutoa taarifa bila mafanikio baada ya naibu spika Tulia Ackson kusema alishakataa taarifa wala mwongozo tangu awali.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.